Idi maalum za kisheria. Idi maalumu za kisheria zina idadi maalumu, zimehesabiwa. Idi za kisheria maalumu zimehesabiwa. Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anaulizwa, je, kuna idi nyingine ya kisheria isiyokuwa idi kubwa Idul Adha na Idul Fitr? Anasema ndiyo, ziko idi nyingine kubwa ambazo ni zipi? Ambayo ni siku ya Ghadir, siku Ali alipotangazwa rasmi kama kiongozi wa Waislamu na kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi 18 mfungo 3. Al-Imamu Sadiq anasema hii ni idi kubwa kuliko Idul Adha na Idul Fitri. Na idi nyingine ni ipi? Ni Yaumul Jumua. Kwa hivyo Idul Fitri, Idul Adha, Idul Ghadir, Yaumul Jumua, hizi ndio idi na sikukuu za kisheria. Sasa hizi ndio idi za kisheria. Idi nyingine ambapo sio idi za kisheria zitaruhusiwa kama madhumuni yake hayapingani na sheria. Zitaruhusiwa kama madhumuni yake, kama asili yake haipingani na sheria. Yani kwa mfano, idi au furaha ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwako ambao mnaita birthday. Yani birthday ni idi, lakini sio idi ya kisheria. Lakini je, madhumuni yake, chanzo chake, asili yake, mwenendo wake una mambo ya haram? La, hauna haram. Mimi nasherehekea, na ndio maana nilimwambia mtu mmoja, birthday, ukifanya birthday hebu ifanye kwa tathmini ile birthday yako. Leo nasherehekea mwaka wangu wa 25 kutoka kuzaliwa. Lakini kutoka kuzaliwa umefanya kitu gani? Kwa nini usisherehekee? Nikamwambia huyu mtu, na hii naisoma kwenu. Kwa nini usisherehekee miaka 25 ya kuswali swalatu laili, unawasha mshumaa na kukata keki kwa sababu umekamilisha miaka 25, na hiyo miaka 25 yote hujawahi kuacha swalatu laili, ulizoziacha umezilipa. Leo mwaka wa 25 umekamilisha swalatu laili za miaka 25. Haitaki salawati hiyo falsafa. Kwa nini birthday yako usisherehekee birthday? Leo una miaka 25, umelipa swala za dhuhuri kuanzia mwaka wa kwanza umezaliwa mpaka leo mwaka wa 25, hudaiwi hata dhuhuri moja. Kwa hivyo leo unasherehekea miaka 25 ya kuswali ya dhuhuri. Unaonaje birthday hiyo? Eh? Birthday safi. Kwa hiyo tunasherehekea leo. Leo tuna Idul Mubahala. Mubahala sio idi ya kisheria. Yani hatuna katika zile ayat zilizoamriwa kusherehekewa, hatuna Idul Mubahala. Lakini je, mubahala madhumuni yake ni jambo la kisheria? Si jambo la kisheria. Ni jambo zuri? Si jambo zuri. Kulikumbuka, kulienzi ni jambo zuri? Si jambo zuri. Kulienzi ni jambo zuri.
Kwa hivyo isiyokuwa idi nne, idi nyingine zilizobakia hizi zinafuata madhumuni yake, taratibu zake, muweko wake. Na hivyo hivyo Valentine na siku ya wapendanao, asili yake imetokea wapi? Nani muanzilishi wake? Malengo yake ni nini? Nani wanaoitenda? Hapo ndio pataifanya kuwa haramu au kuwa halali. Lakini tunachokiona sisi kwenye mitandao siku ya Valentine hakuna, ni maasi tu, ni kuasiwa Mungu tu, ni kuasiwa Mungu kwa kuvaa nguo nyekundu, si ndio hivyo eh? Na kupeana zawadi watu wanaoitwa wapenzi wawili, sio mke na mume. Ya ret ingekuwa Valentine Day ni siku ya kusherehekea ndoa, wanandoa wanasherehekea ndoa yao, mashaallah, jambo zuri la kupendeza. Mke anampelekea mume ua, flower. Leo mke wangu, tumekamilisha ndoa yetu miaka 25 na sijawahi kukupiga kofi. Mnasherehekea siku hiyo. Leo unabeba ua au unanunua kanga na wafunza namna ya kumpiga mke. Mke apigwi ngumi, mke anapigwa kanga, anapigwa leso. Umegombana na mkeo, umetoka umekwenda kumnunulia leso, kanga. Kanga huwa zinakuwa na maandishi zinaandikwa. Unanunua kanga imeandikwa mke wangu nakupenda sana. Kanga hiyo unampelekea mkeo uliogombana naye. Ya ret, natamani Valentine Day ingekuwa ni siku ya wanandoa wanaosherehekea ndoa yao miaka iliyokwenda na miaka iliyopita, na ndoa imekuwa haina matatizo. Tunachokiona ni alaks, ni kinyume na hayo. Wallahu a'lam.